Alikuwa na kazi zake sababu King Majuto alikuwa na mashetani, majini. Kwa hiyo alikuwa ni mganga, alipungwa, alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mimi ni mke wake wa kwenye maigizo. Tulikuwa tuna act kama mume na mke, sio mke wake wa ndoa. Sanaa ukiletea mapenzi uendelei. Na ndio maana mimi na Majuto tumezikana. Majuto anakubali kwa njia ya upande kwa sababu ananipenda. Lakini mashemegi wanakuja mkuta Majuto ndo ananioshia vyombo, anifulia.
Kwa sababu wewe ulivyokuwa Tanga ulikuwa umeolewa.
Nilikuwa na mume wangu.
Ilikuwaje?
Mume wangu niko naye hajaniacha mpaka leo, mimi nimemwacha mimi.
Ni wakati mwingine tena na kukaribisha kwenye kipindi chako cha Container. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, na leo container letu litafunguliwa na mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye taifa la Tanzania ambaye amehudumu kwenye Bongo Movie kwa muda mrefu, lakini wengi wao walikuwa wakimfahamu kama Bi Rehema Majuto. Wengine wanasema ndio mke wa Majuto. Imekaaje? Kaa vizuri. Yeye ndiye anaye funguo la container hili, atatufungulia na kuweza kujua ndani ya container kuna mzigo wa namna gani. Karibu sana.
Asante.
Karibu kwenye container, na uzuri funguo unayo mwenyewe kutufungulia container, na tunatamani utufungulie na tuweze kujua bidhaa gani zipo ndani ya container.
Inshallah.
Uko tayari kulifungua?
Niko tayari kulifungua niangalie ndani.
Sawa. Wengi wao wanafahamu kwamba wewe ni mke wa marehemu Mzee Majuto. Kuna ukweli kiasi gani ndio mke wake au ni mke tu wa kwenye maigizo?
Mimi ni mke wake wa kwenye maigizo. Tulikuwa tuna act kama mume na mke, sio mke wake wa ndoa.
Lakini lidamshio,
Ilidamshi kwa sababu tuliendana, lakini sio mke wake wa ndoa.
natamani kufahamu yani jinsi ambavyo mlikutana na Majuto mpaka kukuamini, kuingia kwako kwenye sanaa na kuanza kucheza hizo sini za mke wa Majuto, ilikuwaje? Alikuona wapi?
Majuto ni kama mwanafamilia kwetu, kwa sababu wazee wetu walitoka bara pamoja. Mpaka wakazaliwa wazazi wetu, mpaka tukazaliwa sisi. Kwa hiyo kama Majuto alikuwa pale nyumbani, yani ni kama nyumbani kwao. Mimi nakuwa pale namuona, namuita kaka, kaka. Basi alafu alisoma na kakaangu mkubwa. Kwa hiyo ikawa ni kakaangu, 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 mpaka yeye ndo akaniingiza akaniambia, sikiza nikwambie, wewe unaweza kuigiza wewe, kwa sababu mjanja alikuwa ananiambia hivyo. Basi akamwambia mama, mama mimi namchukua huyu nichezelee michezo. Ikawa nacheza naye, tunafunga magunia. Nilikuwa nacheza mimi na Marehemu Tofi, Marehemu Mwanachia, na yeye Marehemu Majuto na Mangushi, na msichana mmoja alikuwa anaitwa Tatu.
Na mlikuwa mnacheza wapi?
Tanga. Tulikuwa tunafunga maturubai, magunia tunafunga, watu wanaingia kwa 50, 100.
Mnafanya maigizo.
Tunachekesha watu.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilimvutia sana Majuto mpaka kuwa na kuchezesha kwenye sini kama mke wake, ambapo baadhi ya mashabiki wa filamu za Tanzania wakawa wanadhani kabisa kwamba wewe ndio mke halali wa King Majuto ambaye ni marehemu kwa sasa?
Alisema hivi, nikikuweka hii sekta ya mke na mume utaicheza vizuri. Kwa sababu alitujaribu wengi, alinijaribu mimi na msichana mmoja anaitwa Siawezi, marehemu amefariki. Kwa Tanga huyo Tatu. Ikawa asema hawezi kunichezesha, wewe unanichezesha, kwa sababu Majuto ukicheza naye ataka umchezeshe, umtanie, umuimbie, si ufanye hivi, anaona raha vile. Kwa hiyo akasema mimi na wewe tutaendana. Basi kaa tunacheza kama mke na mume.
Na ulikuwa unafanya vitu viwili, unamuimbia, unacheza naye, lakini baadaye tukawa tunakuona pia ukiimba kwenye bendi. Ilikuwaje?
Nilivyokuwa nacheza maigizo na yeye marehemu Majuto kule Tanga, tukawa tunafunga maturubai ile, ilikuwa tunapiga na Lucky Star, bendi ya kina marehemu Shakila. Basi ikawa naambia yule, kuna mzee anaitwa Mzee Akida. Huyo Mzee Akida mwanawe sasa hivi ndo alikuwa na kijamvi Tanga, anaitwa Bidula. Kwa hiyo yule Mzee Akida akamwambia Majuto, huyu ngoja nimfanyie mazoezi aimbe nyimbo moja ya Shakila. Nikaimba nyimbo moja ya Shakila. Akasema basi huyu mwimbaji. Basi kana naimba Lucky Star, nacheza michezo.
Tunafunga maturubai yetu hivyo hivyo, michezo naimba hivyo hivyo mpaka baadaye Majuto akachukuliwa DDC Kibisa. Akanambia unatakiwa na bosi wa DDC Kibisa. Nilipofika DDC Kibisa nikaa naimba tarabu huku nacheza maigizo.
Na wakati huo mnaendelea kuwika na marehemu King Majuto bado yupo, watu wakidhania kwamba wewe ni mke wake, mlikuwa mnafanya mambo makubwa sana. Na Majuto alikuwa kwenye ndoa. Wake zake walikuwa wanakuchukuliaje? Na Majuto alikuwa ameoa wake wangapi kipindi kile?
Kipindi kile mimi naanza kucheza naye alikuwa ni kuna dada mmoja anaitwa Mwanamtwara. Mama yake Mudi Majuto, Haruna Majuto na Hamza Majuto. Huyo dada na mimi ni dada yangu. Mama yao kina Mudi Majuto. Nina mama yangu mdogo, ye na mama ni mtoto wa shangazi kwa mjomba. Sasa huyo mama yangu mdogo na yeye ni mama yake mdogo, tumbo moja na mama yake mzazi. Kwa hiyo ikawa ni dada yangu na mimi ananichukulia ni mdogo wangu. Kwa hiyo ameona sina hata time naye ya kuwa ni mpenzi wangu, sababu mimi nilikuwa na mume mwingine.
Kwa hiyo kipindi kile wakati mnafanya hizo maigizo hayo, lakini na wewe pia upo kwenye ndoa.
Nilikuwa na mume nimezaa naye.
Mume wako hajawahi kuona wivu kwa jinsi ambavyo unampetipeti Majuto japo kwenye mchezo?
Wala hakuwa na habari kwa sababu na yeye tulikuwa naye kule kule kwenye taarabu, yeye alikuwa anapiga keyboard.
Yale ulikuwa unayafanya kwa Majuto, ulikuwa unafanya kwa mumeo.
Nafanya. Nilikuwa nafanya ndio, namfanyia mume wangu.
Kwa hiyo ni maisha yako yale. Kuna kitu cha kujifunza hapo kwa watoto wa 2000, kwa maana ya kwamba yale huba zito alikuwa analiona akifanywa King Majuto na Bi Rehema Majuto kama anavyojiita, au sio bana? Kumbe anayafanya mpaka nyumbani. Unamwimbia, unampikia, unaupalilia ubwabwa vizuri.
Yaani rais mume wangu alonioa hapa Dar anajua na huwa ananiona ninapojiwa, anasema ni kweli namfanyia, nampikia. Nilikuwa siendi kuigiza bila ya kumpikia mume wangu. Na tunakaa tunataniana kama mtu na babu na mjukuu na mume wangu. Niimbie na muimbia, nichezee na mchezea. Kwa hiyo tulikuwa tumezoeana na yeye kule, wala alikuwa hana wasiwasi kwa sababu alikuwa Majuto anamjua vizuri.
Na marehemu King Majuto pamoja na kufariki, lakini aliacha watoto wangapi? Na kama wanawake alikuwa nao wangapi, kwa maana ya wake ambao walikuwa wamewaoa?
Mpaka anakufa watoto wa kike walikuwa watatu. Alikuwa Halima, Rahma na Yusra. Wa mwisho nahisi kama jina hilo.
Idadi ya watoto wake kamili?
Watoto wake kamili walikuwa watoto 10. 10 ndio.
Na kwa hiyo ni kwa wake zake wangapi?
Alioa, alafu watoto wengine wako alozaa nje ya ndoa alikuwa mama zao hajawaoa.
Marehemu alikuwa na ndoa ngapi yani, kwa maana
Wawili. Alikuwa na ndoa tatu tu.
ndoa tatu. Au watoto wote walikuwa kwa hao mama watatu na wengine ambao walikuwa nje ya ndoa yake, si ndio? Na wakati huo marehemu hao wake wote watatu walikuwa wanakaa nao au ilikuwa
Alioa mke wa kwanza mkubwa, akaoa mke wa pili, akajaoa mke wa tatu na huyu alokufa naye wa nne.
okay. Kwa hiyo alikuwa akioa na anaacha. Hapo nimekuelewa vizuri. Katika hao wanawake wote ambao walikuwa nao kwenye mahusiano na kwenye ndoa yake, hamna mwanamke yote ambaye kuletea kasheshe kwa jinsi ambavyo ukaribu wenu wewe na King Majuto kipindi kile, na walikuwa wanasema kwamba nyinyi udugu wenu ulikuwa na umeambukizwa na wazazi wenu ambao walikuwa wametoka bara kuja kule, na ukaka na udada uliendelea, lakini ukaribu ulikuwepo.
Sana. Hakuna kusema kweli. Sijaona utofauti wake zake hao wakubwa mpaka huyu mdogo alokufa naye. Tena huyu mdogo ndio alikuwa sana, yani yeye ndio ananipa mashtaka. Kakako kaoa mke mwingine mdogo huko, umesikia? Labda za mke wako kaoa hivi yani. Lakini hajawahi kunionea hivyo, nashukuru kwa hilo.
Natamani kujua wakati unapata taarifa ya msiba wa King Majuto ilikuwaje kwa upande wako, ulipokea ukiwa wapi?
Nilienda hospitali, baadaye niliondoka kama saa 1 hivi. Nikachukua bodaboda, nilikuwa nakaa Sinza. Nimefika Manzese napigiwa simu naambiwa hivi unaitwa na Majuto, anasema urudi, ana maongezi na wewe.
Na inadaiwa kwamba siku ya kwanza Ambayo ulikwenda hospitalini, yani kabla ya kuondoka uligoma kuingia kumtazama Majuto. Hii ilikuwaje? Kwa nini uligoma?
Nilipofika pale mtoto wake Abu akanambiaje, shangazi, kaka yako leo hali yake mbaya sana, karudishwa ICU. Nikamwambia he? Akasema he. Nikamwambia basi mimi sipendi kwenda kumuona mtu akiwa na yale magesi, mimi naogopa. Ananiambia ikawa ananitania, shauri yako wewe. Nikamwambia bwana sendi, tukaeni hapa, atakayeenda akirudi ataniambia hali yake. Tumekaa mpaka saa 12 tukasikia ving'ora vya gari ya mheshimiwa, ilikuwa Mheshimiwa Kikwete. Akaenda kumwangalia alivyotoka sasa. Yule Abu akarudi anambia, shangazi, hali ya baba sio nzuri, ingia utakujalia. Ningejua ningeingia. Basi mimi nikaona ngoja niende. Nikaenda pale, nilipofika yule naingia, mke wake alikuwa kakaa. Yeye akageuka akaniangalia hivi, mimi nikaingia nikamwambia kama Majuto, Shadia soma Akaitikia kwa kichwa, mimi nikamsomea kule kichwani, nikamaliza, mimi nikaondoka zangu. Nikatoka nje nikawaambia, nikamwambia shemegi yake Majuto, ndugu wa mke wake na watoto wake, nikamwambia mimi kesho nitakuwa wa kwanza kuingia hapa, mtakuja nikuta hii hali aliyokuwa nayo kama Majuto. Mimi ndo nikaondoka, nafika Manzese na ambaye ananiita. Narudi na bodaboda, nafika Muhimbili namkuta mke wake kaa chini kaanguka analia. Na mimi nikasema pale hakuna usalama, na mimi nikapiga kelele. Nikanalia pale, mara nikapiga simu kwa katibu wetu wa chama aitwa Makato. Nikamwambia kama Makato uko wapi? Akaniambia niko Bagamoyo na shuti. Nikamwambia kama Majuto amefariki. Ananiambia sio kweli, usitangaze habari zilokuwa sio. Nikamwambia ndio. Akampigia mtu wa habari wetu aitwa Kaftani. Yule Kaftani mimi akanipigia. Akaniambia wewe Rema, mbona unasema uongo? Naambia wa nini? Wewe unasema Majuto amefariki. Mimi nalia. Namwambia tuko Muhimbili. Basi pale pale mara waandishi wa habari wamekuja, magari yamekuja, yeye kaja kweli kweli kweli. Basi pale tukakaa, tukachukuliwa na gari tukapelekwa Vingunguti, mimi, mke wake na watoto wake. Nyumbani kwa wakwe zake.
Pole sana.
Asante.
Na baada ya msiba ulizungumza na vyombo vya habari, na katika mazungumzo yako ulisema kwa sasa nitakaa pembeni ya sanaa. Kwa nini ulisema kauli zile?
Ni kweli, kwanza niliongea vile nilikuwa sikujielewa, alafu baadaye nikasema kwa sababu mimi nimecheza michezo tokea niko mdogo na kama Majuto, bora nipumzike tu. Ndio nikaambia vyombo vya habari mimi sasa hivi sanaa basi napumzika.
Na ulipumzika kwa muda gani?
Nilipumzika, nilikaa miaka mingi kidogo. Kwa sababu nimekaa kama miaka 3. Mwaka wa 4 nikacheza na Mkojani. Alafu nikacheza na Kingwendu, Baba Kungwi.
Na marehemu King Majuto kuna moja mlicheza naye inaitwa Mama Kungwi.
Nilicheza Kungwi mimi.
Na hii Baba Kungwi uliokuja kucheza na Kingwendu, inadaiwa kwamba kipindi kile ilikuwa mnacheza Mama Kungwi, mnakuja kucheza tena na marehemu Baba Kungwi.
Kingwendu. Baba Kungwi. Yeye alisema hivi.
Kwa nini ulipeleka kwa Kingwendu?
Ni director wake Majuto aitwa Atham Mtindwa. Yeye ndo alitunga ile Baba Kungwi, yeye na Majuto. Akasema hivi, mzee Majuto, tucheze hii Baba Kungwi, tucheze hii Kungwi, alafu tujecheza Baba Kungwi, ili huyu uje muendesha naye kwenye Baba Kungwi. Akasema sawa. Sasa alipokufa akasema basi hii utaicheza na Kingwendu. Ndo nikaicheza na Kingwendu. Ni yeye yule Atham. Kwa
Kwa jinsi ambavyo uliona Mama Kungwi ilivyokuwa imetoka na ilivyokuja kuchezwa Baba Kungwi wewe na King na Kingwendu.
Kingwendu.
Kingwendu alifit kwenye ile kwa maana ya kuchezesha vizuri wewe kwa kiwango kile ambacho King Majuto alikuwa akichezesha.
Amna. Kingwendu na Majuto ni vitu viwili tofauti hata katika komedi zao. Kingwendu anafurahisha kivyake na marehemu Majuto anacheza kivyake. Anaweza alikuwa kunichezesha, maana yeye alikuwa ananichezesha na mimi namchezesha.
Unakumbuka ni filamu gani ambayo ulicheza na King Majuto kwako inakuwaga ni kama alama kubwa kwenye sanaa ambayo unasema hii nilibaruza sana?
Hiyo kungwi hiyo.
Una kionjo chochote hapo tuwekee kidogo tukumbukie?
Kungwi nilicheza Yaani ni mfano mimi ni kungwi. Mume wangu simfanyii yale ninomfunda bi harusi. Kwa hiyo sasa mashemegi, Majuto anakubali kwa njia upande kwa sababu ananipenda. Lakini mashemegi wanakuja mkuta Majuto ndo ananioshia vyombo, anifulia, apika, mimi naenda safari zangu. Kwa hiyo shemegi zangu ilikuwa ni Ringo, Kingwendu na Tin White. Kwa hiyo wao ndo walimshawishi kaka yao aje niacha mimi, nimemuaga naenda kwenye masuala yangu ya ukungwi. Niko kwenye baikoko nacheza, talaka nikapewa pale pale kwenye baikoko.
Nginja nginja.
Nginja nginja. Ni wamekuja kwanza wameniangalia jinsi ninavyocheza. Nimecheza mpaka namaliza, akawaambia zima ngoma. Ikazimwa ngoma, nikapewa talaka.
King Majuto huyo.
Akasema jamani huyu mnomfanya nyinyi ndio kungwi. Kwake mimi hanihudumii.
Anayefundisha sio.
Ikabidi pale akanipa talaka.
Na kwenye mchezo tuko ndani sasa ya hiyo filamu. Tuko ndani ya hiyo filamu, ndio kama kitu kimetokea ambacho kipo kwenye jamii, ambapo mlikuwa mnapeleka message kwa jamii kwamba kuna baadhi ya makungwi wanawezekana wakawa wanawafundisha wali wao namna hii, lakini wao hawayatekelezi kwa waume zao.
Ndio. Makungu wengine wapo.
Uliipokeaje baada ya kupewa talaka?
Nilijisikia vibaya kwa sababu kwanza nilisema mimi kungwi, alafu mume wangu kaja niadhirisha mbele ya jamii ya watu, mwari wangu, mama alonipa mwari. Kwa hiyo baadaye ikawa hivyo, ndio ilikuwa sasa hii kungwi nilopewa talaka ndio ilikuwa hiyo tucheze na part 2 baba kungwi, lakini tulivyoicheza sio kama ile ilivyokuwa imepangwa na marehemu Majuto.
Kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia filamu za Tanzania wanasema Bi Rehema Majuto, wasanii wakubwa ambao washawahi kukuona na wanajua uwezo wako, hawakupi nafasi kwenye tamthilia wala kwenye movies, single movie. Sababu kubwa ni nini?
Mimi sifahamu kwa sababu wote kama wangenihitaji ningekuwa nao vizuri. Lakini upande mmoja mimi kwa sababu ujue sitegemei sana sanaa, nina mambo yangu mengine. Kwa hiyo mimi sioni tatizo. Yaani kuwa sishuti hivi naona sawa, kwa sababu najiona niko busy na mambo mengine. Nafikiri kambi sasa hivi kwa sababu kuna mambo yani nimeweka mbele sana. Kwa hiyo sasa hivi nasema kwenda kukaa kambi naweza mimi. Kwa hiyo mimi sioni tatizo kuwa sishuti. Lakini mtu akiniita naenda.
Na ni mambo gani ambayo unayafanya sasa hivi nje ya sanaa?
Nafanya biashara zangu, alafu ni somo ndio kungu maana.
Masomo nao mnakasheshe. Siku hizi masomo nao unapewa talaka. Kwa sababu wewe ulipokuwa Tanga ulikuwa umeolewa.
Nilikuwa na mume wangu.
Ilikuwaje?
Mume wangu niko naye hajaniacha mpaka leo, mimi nimemwacha mimi.
Usiniambie wewe umemwacha mume.
Mimi ndo nimemwacha mume.
Wewe umetoa talaka.
Sikutoa talaka, nimeondoka.
Unamwachaje?
Kuna mkataba tuliweka, tena aliweka yeye kwa sababu mume wangu
Ngoja kwa kidogo. Kwa hiyo ndoa yenu ilikuwa na mkataba ndani yake?
yeye kwa sababu mume wangu mimi alikuwa anaishi Sweden. Sasa ikaa hakuna mambo aliniambia. Basi nikamwambia mimi je, akanambia hata wewe. Kwa hiyo yale mambo bahati mbaya.
Mambo gani? Bora kama unatufunga funga hapo, nataka tulimalize hadi haraka. Kungu ukatoa talaka au kungu ukapewa talaka?
Sijapata na mpaka sasa hivi hajanipa talaka, ni mume wangu lakini naishi vyangu, mimi simtaki.
Alifanya nini kubwa?
Hakuna kitu kikubwa, aliweka ahadi mwenyewe. Kwa ile ahadi ikamponza yeye, ikamrudia yeye. Kwa hiyo mimi nikafanya mimi sasa. Nikaondoka mimi.
Kwa hiyo ukaondoka Tanga
Nikaondoka zangu Kariakoo hapo nyumbani kwetu.
ukarudi Kariakoo. Na Dar es Salaam unaonekana una mume. Kwa nini umeolewa na mume mwingine wakati bado hujapewa talaka?
Sijaolewa, mume wangu ni huyo huyo, sijaolewa na sitaki kuolewa tena. Yaani kama natamani kuolewa, bora nirudi kwa mume wangu.
Usiniambie.
Kweli kama natamani niwe na mume, bora nirudi kwa mume wangu, sababu waume wa sasa tofauti na waume wa zamani. Hata kama yakiwa ni mtu mzima mzee. Sasa hivi mtu mzima anakuta ana mke wake, ana vimada, anamdhalilisha mke wake. Kwa hiyo mimi nawaambia watu, mimi sio kama sitaki kuolewa, ni bora nirudi kwa mume wangu kuliko kuolewa na mume mwingine.
Kwa hiyo kwa sasa ni mmetengana tuseme.
Tumetengana.
Talaka bado haijaja rasmi.
Amesema anipi talaka.
Kasema yeye vipi ukimfuatilia ana mke mwingine?
Hajaoa, ana mke naye hajaoa, ananipigia simu jana, kanipigia simu.
Na alikuwa anasemaje?
Nikamwambia niko kuna sehemu niko, akaniambia ukimaliza nitafute, sijamtafuta kusema.
Watoto wanasemaje? Na ulizaa naye watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili tu.
Ambaye ndio mzaa naye huyo mume wako.
Nilizaa na mume wangu Tanga.
Mwingine.
Mume wangu wa kwanza.
Unaona mambo hayo? Kwa nini mume wa kwanza?
Pia nimemwacha mimi huyu.
Yaani wewe unaacha tu, uachwi.
Nilimfumania mume wangu wa kwanza.
Ilikuwaje hiyo?
Ni story ndefu siwezi nikahadisia.
Twende, muda tunao.
Hamna.
Tunatufungulia container na umesema kwamba fungua container unayo wewe.
Hiyo.
Tumeruhusu si tusikie kile ambacho unatuambia Bi Rehema Majuto.
Hiyo tulikosana, nilimfumania kwa sababu mama yangu mimi alikuwa tunaishi, mimi nilienda kujifungua mtoto wangu huyo, yeye akamchukua rafiki yangu. Basi mimi nilipokuja kujua mimi nikamkataa.
Na ulijuaje?
Niliambiwa alafu nilienda nikayakuta.
Hapo kwenye kuyakuta. Ilikuwaje mpaka ukayakuta?
Si, yani ni story ndefu tuziache hizo za ndani hizo. Nimewakuta nikaamua basi tu mwenyewe.
Nasikia uliliamsha dude hatari.
Ni kweli niliingia ndani nilifanya vurugu nikavunja, sikufanya vurugu kuwa nilipenda, sababu yeye ndo alinianzia kunifanyia vurugu.
Wivu.
Mimi sina wivu, alafu sijui hata wivu, siutaki hata wivu, kwa sababu naona jinsi watu wanavyodhalilishana wivu. Mimi nikiona kitu kimenishinda napumzika.
Kama ambavyo umeamua kupumzika. Sawa, hayo ni maisha, lakini maisha lazima yaendelee. Muda mrefu umekaa mwenyewe, kwa maana mume yuko sehemu nyingine, wewe uko sehemu nyingine, ni miaka kadhaa imepita huko Dar es Salaam, jiji lenye kasheshe nyingi. Unajua wanawake kama wewe ambao ni maarufu sana, watoto wa mjini mara nyingi wanapendaga kujaribu jaribu. Utakuta kijana labda mdogo kama mimi anajifanya anajaribu. Ishawahi kutokea hiyo?
Ndio. Unajua nikwambie kitu, mimi mwenyewe ninavyohisi mimi, sijui lakini inategemea, kwa sababu mimi naona watoto wananiheshimia sana. Sana sana. Sijapata bahati. Kuna kipindi ni mtoto mmoja tu mvulana alichukua namba yangu akanipigia simu. Akanambia mama, mimi nakuhitaji. Naambia unanihitaji vipi? Anambia mimi nahitaji niwe na wewe. Nikamwambia kamtafute mama yako kwanza. Ukimpata mama yako ndio uje kwangu. Mpaka leo hakunipigia simu tena wala hajaniambia tena. Alafu nashukuru Mungu sijapata tena hayo mambo, mtu siku nitamkia ananitaka mimi mvulana mdogo. Wananiheshimia mama yangu, dada yangu, mama yangu, dada yangu, hivyo yani.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya wanawake, japo sio wote, walio wengi, lakini kwa sasa wakiwa kwenye mahusiano utakuta yeye ni mkubwa lakini anakuwa na mahusiano na kijana mdogo sana, na wao utakuta kwenye vikao vyao wanapongezana, na kijana wangu bwana huyo, na hivi
Mimi nasema wengine labda hawajielewi, alafu wengine mimi nasema labda hawana watoto, kwa sababu yani kama ni mtoto wangu mimi
tafanya nini?
mwanangu mimi, yani labda nitakuwa naye tuko mbali mbali. Mtoto wangu labda ajesikia mama yako ana kijana mdogo, aiya wewe mwanangu wewe tishia wewe.
Ukiona maana gani?
Yani mwanangu yani yuko siri na tunacheka kama rafiki yangu mwenyewe ananiita Birehema wa kiume. Ananiita Birehema sio hivi tunataniana, lakini mambo ya kipuuzi hana, hapendi. Mimi zamani nilikuwa napenda kuvaa nguo hata anapasua huku na huku. Alikuja ananiambia mama, nguo ya namna hiyo sipendi. Basi
Mipasuo ile.
tena wala sio mkubwa, mdogo tu. Basi alivyoniambia nikaona mwanangu hapendi ya mambo, nivae nguo za mpasuo, sivai nguo za mpasuo. Na najiweka heshima zangu kwa sababu mtoto wangu anajulikana. Kwa hiyo siwezi nikamvunjia mtoto wangu heshima eti nikamdharau, si nikatafuta vijana wadogo si na nini. Kwanza sitaki mume.
Natamani kufahamu, unajua kila binadamu ana starehe yake. Starehe yako ni nini?
Starehe yangu mimi napenda shughuli, napenda taarabu. Starehe yangu naenda taarabu, nakaa na wenzangu, kampani yangu, tukitoka pale narudi nyumbani nalala.
Na kwenye shughuli ni vitu gani ambavyo vinakuvutia na ni vitu gani ambavyo huwa vinakuuzi sana?
Mimi napenda nikae sehemu labda tunaangalia taarabu, tunatunza basi. Sipendi yani kwenda kwenye shughuli ikiwa ina fujo, vurugu, watu chupa wanapigana, ile sipendi. Ndio maana napenda sana kwenda taarabu, kijamvi, kwenda pale nikaangalia, nikamaliza, nikaondoka zangu. Na siendi peke yangu, naenda na kampani yangu, rafiki zangu, watu wazima zangu, tunaenda tunakaa, tunaondoka.
Natamani kujua pia, wewe ni mwimbaji, Tena mwimbaji mzuri sana. Tulikuwa tunakusikia kwenye movie ukimwimbia marehemu King Majuto, lakini pia tulikuwa tunakuona kwenye bendi. Bado unaendelea kuimba?
Niliacha mwisho wangu nimeacha nilivyochukuliwa na jeshi. Nilivyotoka jeshi nikaacha kuimba taarabu, nikawa naendelea na kuigiza.
Hebu tukumbushie kidogo sauti yako, tuone bado ipo inahitaji kwenye game uje kuimba au vipi? Karibu, karibu tusikie kidogo wimbo ambao ulikuwa unaupenda wewe kuuimba ni upi?
Sauti sina sasa hivi. Bahati yangu nimepewa na Manani, isiwatie uchungu kwa kutaka kunighini. Kila mwenye lake fungu atapewa na Manani. Ni yangu hii ni yangu, hata mkifanya nini. Ni yangu hii ni yangu, hata mkifanya nini.
Mashallah.
Zitakwisha zenu rai, lengo hamkufikia. Tutazidi kujidai, mapenzi kujivunia.
Basi basi basi, ndio ukomeshe. Na kumbuka kwenye moja ya filamu ambayo ulifanya na marehemu King Majuto ulikuwa ukiimba sana. Unakumbuka ni wimbo gani ambao ulikuwa unamwimbia Majuto ambao ulikuwa akiusikia unamkuna kwenye moyo wake?
Alikuwa anaipenda hii hapa niloimba.
Hebu chape tena mbele ya Majuto, kama unavuta picha kama marehemu yuko hapa kipindi cha uhai wake. Lakini
Si hivi nimeimba umesikia?
tuweke nyingine, umemwimbia nyimbo nyingi,
Nimemwimbia hiyo na ile nyimbo ya Mariam Shakila, ananidhulumu.
weka vyombo hapo.
Ananidhulumu, nenda kamwambie, sina tabasamu mimi kwake, naona sidumu kuwa mbali naye, naona sidumu kuwa mbali naye, kuwa mbali naye.
Na hiyo ulikuwa unamwimbia ukifikisha ujumbe wa namna gani kwake?
Hiyo yeye alikuwa anasema hivi, Birema, napenda uniimbie ile nyimbo ya Shakila ananidhulumu, ndio ikawa namwimbia hiyo.
Nje ya sanaa, Bi Shakila ni mwanamke wa namna gani?
Bi Shakila ni mama mtu mzuri, kwa sababu Bi Shakila naye alikuwa ni mwalimu wa chuoni madrasa, aliwafundisha dada zangu mimi. Kwa hiyo alikuwa ana kuruani, alafu tulikuwa nilipozaliwa mimi na yeye alikuwa tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo ninamuelewa vizuri. Tukaja Dar es Salaam, tukaja tukawa tumeonana, mtoto wake akawa ni mwari wangu, akanipa mimi somo. Ndio yuko kwa mume aitwa Mwana Hawa, ni mwanajeshi.
Ni mtoto gani ambaye somo wake ni wewe, ambaye amekuheshimisha tangia uwe somo? Yaani ana miaka mingapi kwenye ndoa yake?
Yaani nashukuru kwa Mungu, hakuna mwari wangu nilimuozesha alotoka kwenye nje akaachwa na mume mpaka leo. Kuna mmoja amefanya sherehe juzi kwenye ndoa yake, ana miaka 20 tokea niwe nimuozeshe, nimweke siku 7 zake hizo kumfunda. Juzi akafanya sherehe akaniita mimi Lamada mbele za watu, kulikuwa na watu wengi, akasema nimemuita somo yangu ili mumuone aloniweka mimi kwenye ndoa miaka 20, imesikia mafundo yake. Nampa somo yangu kitu kidogo nilichokuwa nacho, akanipa 300,000 kwa watu Lamada pale. Kwa hiyo nashukuru.
Hongera sana. King Majuto marehemu, nje ya sanaa alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa na kazi zake, sababu King Majuto alikuwa na mashetani, majini. Kwa hiyo alikuwa ni mganga, alipungwa, alikuwa ni mganga wa kienyeji, ni mganga mzuri, watu wanaenda, walikuwa wanatibiwa, wanatoka Mombasa, wanatoka wengine Arabuni, wanakuja.
Usiniambie
Lakini mwenyewe alikuwa anafanya siri, lakini alikuwa ni mganga wa kienyeji pia anaagua, na kilinge chake alikuwa nacho. Sio kama mganga tu, alikabidhiwa kabisa uganga.
ashawahi kutibia ulipopata matatizo?
Mimi alikuwa hajawahi kunitibia, ila alikuwa anasema hivi, Birema nitakupunga we, Birema nitakupunga, lakini hakuwahi. Ila watu waliowatibia ninawajua wengi, hata Mariam Sharo alikuwa anampa dua sana, kwa sababu Mariam Sharo yule alikuwa na matatizo yake, ana jini lile la mwanamke yule, sijui ndo alikuwa anamtibia yeye.
Bana, kumbe usichokijua marehemu King Majuto pia alikuwa mganga wa tiba za asili. Ilo tumepewa na Bi Rehema Majuto. Na kwa nini utumii jina la mumeo, unaitumia jina la marehemu Majuto?
Majuto yeye sawa. Vile alivyokuwa ni mke mzee Majuto, mke mzee Majuto, basi wote Hakuna mtu alikuwa ananiita jina langu mimi, ala baba yangu pia hajulikani ujue. Naitwa Rehema Majuto, Rehema Majuto. Alivyokufa watu walikuwa wakiniita wanashtuka. Nikamwambia msishtuke kwa sababu ndio jina lililokuwa limenipa umaarufu. Kwa hiyo niiteni, basi watu wananiita. Hata naweza kwenda shughulini, nani Rehema Majuto, Rehema Majuto, kokote ninapoingia namshukuru Mungu, Rehema Majuto, Rehema Majuto.
Maproducer wamekuwa wengi sana, lakini kati ya maproducer ambao wanazungumzwa vizuri ni pamoja na Lamata ambaye ana tamthilia yake inaitwa Jua Kali. Kama anakusikia sasa hivi, unatamani kumwambia nini kuhusiana na sanaa yako?
Ndio. Lamata mimi naonana naye, tunaongea na ananiambia mama nitakuhitaji, namwambia sawa. Kwa hiyo naona haijatokea labda nafasi, lakini inshallah najua ataniita tu. Kwa sababu sio kama ni mgeni kwangu au yeye mimi ni mgeni, tunajuana vizuri tu. Na akiniona ananishtuka, mama, mama shikamoo. Kwa hiyo sina wasiwasi naye, najua itafika ataniita tu.
Ni tamthilia gani ya Bongo hapo ambayo unaitazama sana na inakufurahisha na kukupa mafunzo ambayo unaipenda wewe?
Sijui nikwambie, alafu mimi sio mwangaliaji ujue. Sio hizi za watu za Bongo pia. Hata zangu mimi nilikuwa siangalii. Kwa sababu siwahi time hizo mimi naenda kufunda, time hizo naenda shughulini. Yaani hivyo.
Ni comedian gani wa Tanzania ambaye unatamani siku moja uje kusimama naye kwenye sini moja?
Jamani, mimi wote mbona nimeshacheza nao comedy wa Tanzania. Nani Mboto nishacheza naye, huyu Joti nishacheza naye, huyo nani sijui Ringo. Yaani wote mimi nimecheza nao watu wa comedy kusema kweli. Wote nimecheza nao, kina Kingwendu, Mkojani, wote mimi nishacheza nao.
Bana, ni Bi Rehema Majuto kama anavyofahamika, leo kwenye container ametufungulia container na sasa hivi anakwenda kutufungia container. Tumeona mzigo uliokuwa ndani kwenye container, naamini kabisa umekufurahisha, umeupenda. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Kama una container lako na story nzuri, basi ni vizuri ukanicheki kwenye namba yangu ya simu ya 0674 88 3067. Hiyo inapatikana kwenye WhatsApp, lakini unaweza ukapiga kawaida. Neno lako la mwisho.
Mimi napongeza tu wasanii wa sasa, ila sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nasema tu wasizidharau. Kwa sababu kama jana ila Shaboko alivyosema, sanaa ukiletea mapenzi uendelei. Na ndio maana mimi na Kamajuto tumezikana. Kwa sababu hatukuwekea mapenzi sanaa, lakini sanaa ukiweka mapenzi umeiharibu. Kwa hiyo nawahusia tu wasiweke sanaa mapenzi.
Sasa hizi inaonekana msanii akiwa karibu kama vile ambavyo ulikuwa karibu na Majuto, wanakuja wapenzi.
Anakuwa bibi na bwana Meiona, meiona.
Umeiona nayo hiyo? Na ndio maana umeisema hiyo. Bwana, kama mama amezungumza Bi Rehema Majuto, mimi ni nani? Nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi na timu yetu ya ushindi imesababisha production nzuri sana. Wakati mwingine. Asante.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia 70% ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa 30% ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini kwa Watoto.